Dada na ndugu zangu wapendwa, jioni hii tutaongelea kuhusu kutoa fungu la kumi. Tunajua ya kwamba wengi husema fungu la kumi sio lazima ipelekwe kanisani, sio lazima ipelekewe mchungaji, ama sio lazima ipelekewe askofu. Lakini katika maandiko inasema ya kwamba lazima tutoe fungu la kumi, maana umebarikiwa na Mungu. Mungu akasema ya kwamba kwa 100 tunampatia 10, tunabaki na 90. Lakini wengi wetu huwa wanasema ya kwamba hawezi peleka fungu lao la kumi ikakuliwa na wachungaji, kwa sababu wachungaji ni watu kama wao. Wanasahau ya kwamba Mungu ndiye alisema ya kwamba wao ndio wanahitaji kukula na wao ndio wanastahili kuikula, maana mimi siko, wao ndio wamenisimamia. Lakini kando na hayo, wengi hupeleka kwa watoto mayatima, kwa wazee ama watu wasiojiweza. Siku ya leo nataka niwafunze, kwa maana unapopeleka vitu zako kwa mayatima sio fungu la kumi. Hiyo ni kujitolea matoleo yako. Na ukisoma zaidi ya kwamba unapopeleka fungu lako la kumi kanisani, liko na mambo mengi ambalo huwa yanafanyika. Na ya kwanza, lazima mchungaji akule, kwa sababu anapokula mashida yako yote yeye ndiye anabeba, anayapeleka mbele za Bwana, naye Mungu anakuhurumia, anakutimizia yote yale unayaomba. Maana tunapopeleka fungu la kumi huwa tumekata katika mali yetu, huwa tumetoa katika kazi ya mikono yetu, na huwa tunataka kupokea baraka kutoka kwa Bwana. Na lazima upokee baraka kutoka kwa mchungaji, maana huwezi pokea baraka kutoka kwa mtoto wako. Huwezi pokea baraka kutoka kwa mtoto, lazima upokee baraka kutoka kwa mchungaji, askofu ama yule mtu yeyote ambaye huwa anakulisha kiroho. Kwa hivyo ni vizuri tunapotoa sadaka zetu, tunapotoa fungu letu la kumi, tupelekee wachungaji, nao wabebe mashida zetu, wakituombea naye Mungu anatimiza yote. Kwa hivyo nawaomba kuanzia leo mjue ya kwamba mnapopeleka nje ya uchungaji huwa mnapeana mali yenu, sio fungu la kumi huwa mnatoa. Maana fungu la kumi lazima ikuliwe na mchungaji, maana ndiye huwa anasimamia Kristo katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe sana na Mungu azidi kuwainua na kuwaonekania, na pia afungue akili na macho ya ndani ili muweze kuona mbali. Mbarikiwe sana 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 na zaidi ya yote. Mbarikiwe. Amina.